Karibu baba.
Sema kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi taratibu nzuri za kisiasa ambazo tunapewa nafasi ya kufanya uchaguzi ngazi ya chini kabisa kupitia serikali za mitaa. Uchaguzi huu unaonyesha mwanzo wa demokrasia, madaraka na mamlaka katika ngazi ya chini, ambacho ni kiashiria pia kizuri cha kwenda ngazi ya juu ya kitaifa tunapowachagua wabunge pamoja na marais. Kwa hiyo leo ni tarehe 20 na uchaguzi utafanyika tarehe 27, na leo ndiyo kampeni zinaruhusiwa kuanza. Kwa hiyo tuna siku 6 tu kimsingi za kufanya kampeni. Tuzitumie vizuri siku hizi. Na ninaposema tuzitumie vizuri, amani itawale, itawale kati yetu wananchi, na tuondoe kabisa mila na desturi ya kutokukubali kushindwa, lakini tukubali kwamba ushindani unapokuwepo, si busara kutumia hongo, si busara kutumia mamlaka ya kupita kiasi, si busara kutumia uongo ili kujipatia nafasi ya uongozi ngazi ya chini. Tutakuwa tunajenga mila na desturi potofu kabisa ambayo haikubaliki mbele ya Mungu na mbele ya mtu yeyote mwenye busara. Tunapofanya kampeni zetu, tunatoa mategemeo, matumaini juu ya huduma tutakayoitoa inayowafaa wananchi. Wananchi tuwaeleze sera zetu. Haijalishi unatoka chama gani, tuwaeleze sera zetu zitakazoleta maendeleo ngazi ya chini na maendeleo ngazi ya juu. Haijalishi unatoka chama gani. Na hili ndio swala la msingi ambalo sasa linaonekana kuchukua kasi ambayo haina dalili nzuri. Fujo, kutukanana hadharani, kupigana hadharani, na hata wakati mwingine kwa sirisiri watu wanauana. Tunapoona mauaji yanayotumia bunduki bila kujua chanzo chake ni kipi na kwa nini hasa wakati huu ambapo kampeni ndio zinaanza kufanya kazi, hii ni dalili ya ukosefu wa amani. Na tujitahidi kuitumia amani, kutumia ukweli, kutumia haki, kutumia uwazi kwa ajili ya kupata kupitia uchaguzi, na washindi wetu washinde kwa njia hizo zinazojulikana. Na panapotokea kasoro hizi, kasoro hizi tujitahidi kuzimaliza kwa njia ya amani, kwa sababu kurudisha amani kwa njia ya mtutu ni gharama kubwa sana. Kurudisha amani na kutetea amani kwa njia ya amani, gharama yake sio kubwa na haina hasara. Kwa hiyo mimi ninatoa ujumbe, tutumie haki yetu ya kuchagua na kuchaguliwa kwa njia ya amani, kwa njia ya haki, kwa njia ya uwazi na kwa njia ya mapatano. Tusiruhusu uwizi, tusiruhusu uadui utawale, tusiruhusu chuki itawale, tusiruhusu chuki kati ya vyama na vyama. Tunaokuwa madarakani bado tutoe nafasi ya wazi. Hii minong'ono ya kwamba watu fulani wameshindwa kujiandikisha vizuri, kwa hiyo hawakufaa kuchaguliwa kuwa wagombea, hii sio dalili nzuri za demokrasia. Mwanafunzi mfundishe aelewe. Tuliokabidhiwa madaraka ya kusimamia kujaza fomu hizo, tuwafundishe hawa watu. Na watu wetu wengine wapo wasiojua kuandika vizuri, wanajua kuandika, lakini unaweza ukakuta karatasi moja ama mstari mmoja ameandika James Jemus, halafu kwingine ameandika James James. Ni yule yule. Tusianze kufurahia kukosea kwake na kusema kwamba hakustahili, amekosea kujaza fomu. Tulio na mamlaka ya kusimamia ujazaji wa fomu hizo tuwafundishe. Tusisubiri tu kwamba ameshindwa kwa sababu majina haya yameandikwa tofauti katika fomu moja na hawa watu ni tofauti. Tusifurahie kushindwa kwao, lakini tufurahie kuwaelimisha Katika kuandika waandike majina sahihi, na yote haya ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kutumia demokrasia yetu vizuri na kutoa mwanya wa watu kuingia madarakani wakistahili. Kumbe mimi ni waombe wananchi, tumieni haki yenu, endeni kwenye mihadhara kusikiliza watu wanachosema, na tuwachague kadiri ya busara, hekima ya wanavyojieleza, lakini na mahitaji na ahadi zinazoweza kutekelezeka. Tusifate tu maneno na sifa za uongo ambazo pengine zinashamiri sana kwa sasa. Baraza la Maaskofu Katoliki tumetoa tamko. Ni vizuri tukaendelea kuliangalia hilo tamko. Ni zuri. Linatuagiza tutumie haki yetu ya kidemokrasia, tutumie haki yetu ya kumchagua mtu anayestahili, na limeongelea sana juu ya uwazi, uwajibikaji, uwazi, haki na amani na ukweli. Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi kama kiongozi wa jimbo la Musoma, jimbo Katoliki la Musoma, ninatumia nafasi hii kueleza haki yangu, lakini hatima yetu tunapochagua, tunapochaguliwa, hatima yetu ni kumhudumia mwanadamu. Tunamhudumia mwanadamu mzima. Tumuondoe katika mazingira ya umasikini, tumuondoe katika mazingira ya ugonjwa, tumuondoe katika mazingira ya ujinga, lakini tumuondoe pia katika mazingira ya umasikini wa mambo haya ya kawaida, maji, umeme, sijui vitu gani vinavyopatikana kwa urahisi vipatikane bila rushwa, kama ambavyo mambo yanajitokeza kwa haraka haraka. Serikali yetu nashukuru inayaona mambo haya, lakini isiruhusu vitu hivi viendelee kwa wizi, kwa kukoseana haki, kwa kutukanana, kwa kuaibishana hadharani. Tuchague watu watakaotusaidia kusimamia maendeleo na ustawi wa jamii. Tuilinde amani kwa njia ya amani, kwa sababu ni gharama mno kulinda amani kwa njia ya silaha. Sasa tuepe matatizo hayo. Tutayaepaje? Tuwe wazi, tuwe wanyofu, tuwe wazi, wenye haki. Badala ya kuandikisha majina ya watu waliokufa kwa ajili ya kupata wingi wa kupigiwa kura. Hiyo sio haki na hiyo sio uwazi. Badala ya kutumia nguvu na hongo, tunatayarisha madaraka ambayo tutayapata kwa njia ambayo sio ya haki. Na ukiyapata madaraka ambayo sio njia ya haki, basi jiandae hata kuondolewa kwa njia ambayo sio ya haki. Ukiingia mahali fulani kwa njia ya kotapini, utaondolewa kwa nyundo, kwa sababu kotapini ya kwenye baskeli haiondolewi kwa kuivuta, inaondolewa kwa nyundo. Tusitengeneze mazingira hayo, tutengeneze mazingira ya haki, na haki ni maendeleo, maendeleo ni haki. Ukweli, uwazi ndio vitakavyotujengea amani ya kweli. Niwatakie mahudhurio mazuri kwenye mihadhara inayotolewa na wagombea nafasi mbalimbali, lakini pia niwatakie ushiriki mzuri kwa ajili ya kuwapata viongozi ngazi ya chini, ngazi ya mitaa. Ni huko huko ndiko tunatayarisha uwezekano wa kuwapata wengine katika ngazi ya kitaifa. Mungu abariki uchaguzi huu, uwe wa amani, uwe wa haki, uwe wa ukweli, uwe wa uwazi, na kwa mwisho kabisa uwe ni wa upendo, upendo wa pekee ambao utatufanya tuishi kuishi tunu ambazo tumeachiwa na viongozi wetu wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki.